Karibu sana msikilizaji, mimi naitwa Mwalimu Almasi. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za ujasiriamali ambazo zitakusaidia wewe kukutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine katika suala zima la ujasiriamali. Siku ya leo naenda kukuelekeza jinsi na namna ya kutengeneza dawa za kung'arisha masinki na tiles. Dawa hizi zinafahamika kwa jina la tilescleaner. Kwa hiyo hii ni bidhaa yangu ya mwalimu wenu ambayo nimetengeneza, inaitwa Almasi Portable Tilescleaner na ina ujazo wa lita 1, lakini pia kuna nyingine ina ujazo wa lita 5. Hii ni miongoni mwa bidhaa ambazo nazalisha, japo nazalisha bidhaa zingine nyingi tofauti na hii hapa. Karibu sana. Hatua ya kwanza msikilizaji, hakikisha kwamba umevaa gloves, umevaa maski na uko katika eneo ambalo lina uwazi mkubwa. Baada ya hapo utachukua maji. Kinachotangulia ni maji msikilizaji, na kuelekeza hatua kwa hatua. Ukitaka kujifunza zaidi ni text WhatsApp nikupe utaratibu mzuri wa kujifunza na kupata kitabu chako. Ninapotanguliza maji na hakikisha kwamba niko katika eneo ambalo ni tulivu, liko nje. Usitengeneze ndani, usitengeneze umejifungia, usitengeneze ndani ya chumba chako, tengeneza eneo la uwazi. Baada ya kumimina yale maji, utamimina rangi. Rangi kama ni ya unga msikilizaji, hakikisha kwamba unaiyeyusha inakuwa katika mfumo wa liquid, kuepuka kujaza rangi nyingi bila kutegemea. Unaweza kukuta umejaza rangi ulikuwa hujategemea kujaza rangi. Ili kuepukana na hicho, dilute rangi yako pembeni kwa maji, alafu iwe katika mfumo wa kimiminika na utaweka kwa step nzuri wala haitazidi. Hiyo ni siri nimekupa mtazamaji na mfuatiliaji wangu. Baada ya hapo tunamimina sabuni ambayo ni plain isiyokuwa na rangi wala perfume, kwa sababu tuta apply perfume na rangi yake huku tumeshaweka tayari, umeona. Kutambua vipimo msikizaji, nitakushauri uingie darasani au ni text WhatsApp ili niweze kukusaidia kwa upande huo. Na ili niweze kukusaidia lazima pia utafuata utaratibu ambao nimeuweka ili uweze wewe kupiga hatua na kufika katika stage fulani ya kuzalisha bidhaa zako mwenyewe, kufungasha, kuweka lebo na kuweza kuwini sokoni, kuwapelekea wateja wako ili waweze kuchukua bidhaa alafu wewe uchukue pesa zao. Baada ya hapo msikilizaji, tumeunganisha maji pamoja na sabuni ambayo ni plain, lakini tumesha apply rangi. Na hii hapa tunafungua, inaitwa hydrochloric acid. Na hii ndo acid ambayo ni kali zaidi, na ndio maana tunashauriwa muda wote kuvaa vifaa kinga, tunashauriwa muda wote wakati wa uzalishaji tuvae gloves pamoja na maski. Na ukiangalia kwa makini hapo wakati na mimina, unaweza kuona kuna moshi mkubwa kabisa unatoka. Hii asidi ni kali sana. Kwa hiyo unazingatia, lazima uzingatie usalama wa afya yako. Hata kama unazalisha basi na afya yako endelee kuwa bora, sio unazalisha lakini afya inadorora. Msikilizaji, karibu sana kwenye ujasiriamali. Ukizingatia mfano kwenye bidhaa kama hii hapa, unaweza kutumia malighafi mtaji jumla wa 23,000, lakini pia ukatoa lita kama 20 za product ambao unaweza ukauza 10,000 kila lita, 8,000 kila lita, 6,000 kila lita. Kwa hiyo haiwezi kupungua chini ya hapo. Kwa hiyo baada ya hapo msikilizaji, nakoroga hydrochloric acid hiyo hapo nimeweka, nakoroga sabuni, kuna maji pia, kuna rangi. Hapo kitu kilichobakia ni kuweka perfume. Na perfume, tafuta perfume ambayo inavutia, perfume ambayo itawafanya wateja wako wakitumia basi mule ndani wabakiwe na manukato mazuri ambayo yataendelea kuwapa hamasa ya kutumia bidhaa zako. Kumbuka kwamba ujasiriamali ni ajira, na mimi muda mwingi napenda sana kuelekeza wale ambao wananifuatilia waweze kunielewa zaidi. Hapa narudishia rangi kwa nini? Baada ya kutengeneza nimeona kwamba rangi inafifia, inaonekana kwa mbali. Kwa hiyo ninaamua kuongeza kala ili kwamba iweze kuvutia zaidi. Kazi ya rangi sio kwamba inasaidia katika kung'arisha, hapana. Katika ule muonekano, kuvutia kwa ile bidhaa ambayo unaizalisha. Kwa hiyo hicho tu. Lakini pia rangi inakusaidia kutofautisha bidhaa yako na ya mtu fulani, au bidhaa yako moja na bidhaa yako nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo kazi pia ya rangi. Kwa hiyo nikualike msikilizaji, kama utapenda kujifunza kupitia Mwalimu Almasi, nitakushauri utanitext WhatsApp, then nitakusaidia kwa wepesi zaidi, aidha kwa njia ya kitabu au kwa njia ya darasa. Na baada ya kufungasha bidhaa zangu, Lakini video itakayofuata pia nitakuonyesha namna ya kufungasha. Baada ya kufungasha bidhaa zangu zikaonekana katika sura hii hapa. Nimefungasha kwenye vifungashio, nikafunga vifuniko, nikaweka lebo ambayo inamuonyesha mtumiaji kwamba hii hapa ni product ya nani, anapatikana wapi, nimeweka nini na nini, lakini upande wa pili nikaweka maelekezo ya jinsi ya kutumia. Asante sana, karibu sana, subscribe kama una changamoto, namba zangu za WhatsApp hizo hapo.